Kristo. Basi kama tulivyosema, tuko kwenye ibada takatifu, mahali ambamo tunakumbuka makuu ya Mungu na kumshukuru kwa ajili ya maisha ya Padre Luciano Scaccia. Ni kweli kuishi katika mioyo ya wale tunaowaacha, wale tunaowapenda sio kufa. Wingi wetu hapa unathibitisha hilo kwamba tuko hapa tukisali pamoja na kujifunza kupokea msiba huu kwa jicho la Mungu. Kwa hiyo tutasoma msiba huu kwa jicho la upendo. Kwa hiyo poleni sana wote wa misionari wa Consolata ambao mpo hapa wengi. Poleni sana maaskofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, askofu mkuu na wasaidizi. Poleni watawa, poleni mapadre, poleni waumini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Poleni waumini wa jimbo la Iringa, jimbo la Njombe. Poleni sana wanaparokia Matosa, wanaparokia Kigamboni, parokia Msewe, Kimbiji, ndugu jamaa na marafiki wa Padre Luciano, poleni sana. Na nataja hivi kwa makusudi kwa sababu huyu ni misionari ambaye amefanya kazi maeneo mengi. Tunaposoma Yohane sura ya 3 aya 16 tunasikia maneno haya: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hii ndio dira yetu, na ndio maana hata kifo cha padre wetu pamoja na maumivu nataka tukisome kama alama ya upendo wa Mungu. Ni kweli yale yanayosemwa vile vile kwamba maisha na kifo vimeunganika kama vile mto unavyoungana na bahari. Kwa hiyo sisi sote ni vema tukajiandaa kwa sababu saa hii ipo. Ndugu zanguni, Injili ya leo tumesikia ikiongelea kuhusu busara na ujinga wa wanawali. Wengi wetu bila shaka tunajifikiria kwamba tuna busara, lakini tuwe waangalifu. Busara ni kitu kikubwa. Sijui kama angetokea malaika leo akwambie nimetumwa kutoka kwa Mungu, umepewa nafasi ya kuomba kitu kimoja tu, wewe ungeomba nini? Ungeomba Mungu akufanyie nini? Je, ungeomba pesa au cheo au uzuri, akili? Sulemani alipoulizwa, yeye aliomba ufahamu, aliomba hekima. Ufahamu, knowledge. Aliomba hekima, wisdom. Ufahamu, ndugu zanguni, huchukuliwa kama ni malkia wa vipaji vyote, kwa sababu ukiwa na ufahamu wa mambo unajua ni kitu gani kifanyike na kifanyike wakati gani, kitu gani kifanyike na wakati gani kifanyike. Ukiwa shupavu unaweza ukawa kichokoo, kwa sababu unafikiri muda wote ni wa kuonyesha ushupavu tu, hata katika kufanya maovu. Maana yake ni kwamba utakuwa hujui ni kitu gani kifanyike wakati gani. Lakini hekima, ndugu zanguni, ni ya muhimu zaidi, kwa sababu hekima ni mtazamo wa kimungu. Na mbona tunazungumzia wanawali wajinga na wanawali wenye hekima. Hekima ni mtazamo wa kimungu. Wakati ufahamu huangalia kitu cha kufanya wakati mwafaka, hekima hukupa mtazamo wa Mungu, mtazamo wa jumla, mtazamo wa mlimani. Kwa kawaida binadamu hujiangalia nafsi yake. Tunapoamka asubuhi, kila mmoja wetu anaangalia familia yake, anaangalia mke au mume wake na watoto wake. Vile vile kama nchi tunaangalia taifa letu, majirani zetu Ni baadaye sana, au labda kuwe na matatizo. Uchungu tulionao ni kwa sababu tumeondokewa na paroko wetu. Lakini Mungu huenda zaidi ya hiyo. Huangalia kile kilicho kizuri nyakati zote. Bila hekima hata ufahamu utakuwa na mapungufu. Na ndio maana tukiwa hapa ni kweli tuna uchungu hata sisi kwamba tumeondokewa na paroko wetu, kwa hiyo uchungu kwa sababu ni paroko wetu sisi, lakini inabidi tumwalike Mungu aweze kutusaidia. Hata utakatifu wanasema hutokana na kuwa na ufahamu, lakini vile vile kuwa na hekima. Na mara nyingi shetani hutuvuruga sana, hutufanya tuangalie zaidi vitu visivyo na maana na kuving'ang'ania kama vile hivyo ndio vitu vikubwa zaidi. Nitawasimulia hadithi moja fupi ambayo bila shaka wengine wenu mmeshaisikia. Wanasema kulikuwa na kiwanda kimoja kikubwa, getini kuna mlinzi. Siku moja baba mmoja akawa anatoka pale anasukuma toroli, na juu ya toroli pale ameweka kisanduku kidogo sana kama sentimita 30 kwa sentimita 30. Unaweza kufikiria, mlinzi pale akamwona yeye, stop, umechukua nini? Hicho kibox kina nini? Basi huyu aliyekuwa anasukuma ile toroli akamwambia, bwana, humu ndani nimechukua udongo kidogo. Huu udongo hapa ndani una rutuba sana, nyumbani utanisaidia, hebu fungua. Amefungua akaangalia, akaona ni udongo tu bwana, na wewe unasumbua sana, hebu ondoka. Akaondoka na toroli lake na udongo wake kidogo ameenda nao. Baada ya kama wiki mbili tena, wewe tena kila mara na hili toroli na hicho kibox kina nini hicho? Bwana, kama kawaida mimi huwa nachukua udongo wa hapa sana, nalimalima mboga pale nyumbani, udongo hapa una sasa bwana, kila mara kwa nini usingechukua labda udongo mwingi zaidi? Ameendelea hivi hivi, baadaye yule mlinzi akazoea kwamba huyu ni yule wa udongo wanachukua. Lakini siku moja yule mlinzi akatilia mashaka, akamwita pembeni, akamwambia, bwana, mimi ni mlinzi tu hapa getini, sijasoma. Hivi kweli ni kilimo tu hiki hiki ambacho tunafanya wote, au labda huo udongo una madini? Yule aliyekuwa kila mara anasukuma toroli akamwambia, bwana, mimi ni mwizi wa matoroli, mimi huwa naiba matoroli, lakini wanaweka kaka box kwa sababu najua wewe macho yako yatavutwa kwenye kabox. Ndugu zanguni, hii ndio shida ya shetani. Anatufanya wakati mwingine tupate distraction, tuangalie vitu vidogo. Tukirudi kwenye injili yetu, mambo ya msingi ni kuwa tayari wakati wote, kuwa siku zote na mtazamo wa kimungu, kuwa siku zote tayari, tuko mlimani, tunatazama kila kitu katika mtindo huo. Mzigo ni toroli, sio kale kaboksi. Kupanda mlimani na kutambua ni kitu gani kilicho cha muhimu, mzigo ni toroli. Busara ya binadamu inahitajika. Ufahamu ndio ni wa muhimu. Ufahamu ni kama vyombo vya mafuta. Wanawali katika maandiko ni wafuasi wa Kristo, wameugeuzia kisogo dunia, wanataka kumwona Yesu aliye bwana harusi na mpenzi wao. Lakini tunasikia kwamba katika hawa hao wafuasi kuna wajinga na wenye hekima ambao ni sisi. Wajinga wana mafuta kidogo, mafuta ambayo hayatawafikisha usiku wa manane tunapoyahitaji zaidi. Shetani kawafanya waangalie kiboksi kidogo, sio toroli. Lakini busara au hekima itokayo juu ni kujua mapenzi ya Mungu na kuyatenda wakati wote, kutambua hila za shetani na kuachana na ahadi za dunia, kuangalia vitu vya nje tuachane nako, tuangalie mambo ya ndani. Na vyombo vya mafuta Na baba wa kanisa wanasema vyombo vya mafuta ni kama moyo wako, ni tabia yako wewe. Ukijiuliza leo na kutafakari tabia yako kama Mkristo ikoje? Je, Mungu angekuwa badala ya Padre Luciano amekuita wewe, angekukuta upo katika hali gani? Hiki nafikiri ndio kitu ambacho hata Baba Luciano leo atafurahi tukitafakari. Je, unatembea na kanda mbili badala ya viatu? Ili utakapoambiwa mahali unapokanyaga ni mahali patakatifu, vua, itakuwa rahisi. Na nataja kanda mbili, nafikiri mnanielewa, si ndio? Paroko wenu alikuwa havai viatu, sijui mlimkataza. Lakini ukisoma kwenye maandiko unasikia Musa aliambiwa vua viatu, si ndio? Lakini ukiwa umevaa viatu ni ngumu zaidi kutoa. Huenda yeye alikuwa anavaa kanda mbili ili akiambiwa vua yuko tayari, labda, sijui. Kinachohitajika mbele ya Mungu ni kukesha, kuwa tayari, flexibility ya kiroho, kuwa laini ndani ya mioyo, katika nafsi zetu, ili Mungu aweze kutukunja na kutukunjua. Alisema mtaalamu mmoja wa Kichina mambo mazuri sana kuhusu hiyo flexibility, kuwa laini. Anasema tunapozaliwa sisi sote ni laini na wanyonge, si ndivyo? Watoto utafikiri ni mpira. Tunapokufa ni wagumu na wakavu. Mambo yote ikiwemo miti na majani huwa ni laini na yenye kuweza kujikunja katika maisha. Inapokufa inakuwa mikavu na yenye kuvunjika vunjika. Kwa hiyo anaendelea, kuwa mgumu ni kuwa jirani na kifo. Kuwa laini ni kuwa rafiki wa maisha. Jeshi ambalo halijui kurudi ili kujipanga tena hushindwa. Kwa hiyo hii ni nafasi yetu kama jeshi. Mti usioweza kujikunja ama kupinda wakati wa upepo huvunjika vunjika. Kilicho kigumu na kikavu huvunjika, kilicho laini na kinyonge kitadumu. Kwa hiyo wewe ukiangalia nafsi yako ikoje? Ni mwaliko kwamba tubadilike, tuwe tayari, tuvae kanda mbili. Kuchelewa kwa bwana harusi, wote walilala, wawe wana hekima au hawana hekima, wote tunachoka, wote tunakata tamaa, hatuwezi kumpangia Mungu ratiba. Cha msingi ni yale uliyoyafanya kabla ya kulala usingizi. Hili ndio somo ambalo tunalipata. Ya msingi ni yale uliyoyafanya kabla ya kulala usingizi. Ulikuwa na mafuta ya kutosha? Mambo yanayowafananisha wote hawa wanawali, bila shaka wamekubali mwaliko wote na wamefika eneo la tukio. Wote wanamngoja bwana harusi, wote wana taa zenye mafuta walau mwanzoni, na wote watalala na wataamshwa na kelele, bwana harusi amefika, nendeni kumlaki. Kwa hiyo kwa nje wote wanafanana, na ndio maana hata sisi tujihadhari sana tusifanane kwa nje, tufanane kwa ndani. Na kitu kingine ambacho vile vile kinatutisha katika mfano huu, tungetegemea wanapoomba wale wanawali mafuta kwa wenzao wangepewa, kwa sababu huo ndio Ukristo. Lakini mafuta hayagawanywi, mkajinunulie ninyi wenyewe, nendeni. Kumbe kile anachosema Mtakatifu Agustino, Mungu aliyekuumba wewe bila wewe hawezi kukukomboa wewe bila wewe. Kristo ndiyo amefanya kila kitu, sasa ni zamu yako. Je, ukifa leo utakwenda wapi? Uko tayari? Je, una mafuta kwenye taa yako? Ndugu zanguni, tumuombe Mungu atusaidie hata sisi kuikumbatia hiyo hekima, hekima ya kukesha. Hata leo jioni tutaendelea na mkesha Ambao unatusaidia kukumbuka ule mkesha wa milele, ule mtazamo wa kimungu. Tuombe hata tukio hili litusaidie kweli kweli kuunganika kama familia, ambao ni kweli upande mmoja tunamlilia mchungaji wetu, lakini upande mwingine tunatafakari maisha yetu, kwa sababu hamu kubwa ya misionari huyu ilikuwa ni wote tufike mbinguni. Tunamwombea yeye ili alichokitamani na kukifundisha aweze kukipokea, lakini na sisi tuweze kuonana naye mbinguni. Umpe e Bwana raha ya milele. Padre Luciano Scaccia apate rehema kwa Mungu, astarehe kwa amani.